Mheshimiwa Rais, mimi kama your chief advisor, ndugu ya rais, nimekasirishwa na nimehuzunishwa sana na watu ambao wanasema eti ni kama nyota yangu ya kuoga iliibiwa. Ati juu sasa nimepitisha tu wiki 3 bila kuoga, ati wanasema ati ni kama sitaioga. Mheshimiwa, nataka kuonya hao watu wakome kusema hivyo. Maana Mheshimiwa Rais, nimetenga siku moja muhimu huu mwezi wa 9 ya kuoga. Huu mwezi kabla uishe lazima nitaoga. Na pia rais, nimetenga kagunia kakujisugua nako hiyo siku. Haka ni kale kagunia ambako nitajisugua nako hiyo siku ya kuoga. Pia rais, nahakikishia hao watu ya kwamba ninaenda kutenga maji nusu lita ya kuoga nayo hiyo siku. Ninajua maji nusu lita itanitosha kuoga. Pia rais, nahakikishia hao watu ya kwamba huu mwezi ama hiyo siku kabla ifike, ninaenda kutenga shilingi 15 za kununua mafuta ya Arimis. Mafuta hayo nitajipaka ndiyo harufu iishe. Pia rais, naenda kuhakikisha kwamba ninatenga shilingi 20 za kununua Downy. Hiyo Downy nitajipaka nayo. Pia mheshimiwa, ninaenda kuhakikisha kwamba nimetenga shilingi 30 za kununua sabuni ya kuoga. Pia rais, naenda kutenga shilingi 10 za kununua steel wool ya kujisugua miguu. Pia rais, nahakikishia hao watu ya kwamba mimi siwezi nikaoga kabla sijanunua nguo mpya. Kwa hivyo kabla siku hiyo haijafika, ninaenda kutenga shilingi 30 za kununua nguo mpya ya mtumba. Nitaenda kubadilisha hii. Si mnaona siwezi nikaoga na hii nguo chafu. Kwa hivyo rais, pia nahakikishia hao watu wenye wanasema hivyo ya kwamba mimi siwezi nikaoga hiyo siku kama maji ni baridi. Nikipata maji ikiwa baridi, Mheshimiwa Rais, nitaacha kuoga hiyo siku, ndio tuzungumzie mambo ya kuoga tena mwezi ujao. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, hao watu wenye nasema hivyo watavunjika mioyo zao, watavunjika roho zao hiyo siku yenye mimi nitaoga. Na nahakikishia kwamba hiyo siku itawakosti, wataumia, maana hiyo siku ni siku yangu ya kung'ara. Lazima nitaoga hiyo siku. Kwa hivyo mukue live muone nikioga hiyo siku, lakini nikipata maji ikiwa baridi sitaoga hata kidogo.